Kutoka kituo cha Embe Creative. Kituo gani?
Embe Creative.
Kilichopo huko Lavington, shirika la Kayana linaongozwa na Patricia Okelo pamoja na Ruth Lubembe limezindua rasmi toleo la mwaka 2026 la jarida la Women to Watch.
Jarida hili huadhimisha na hata kutambua mchango wa wanawake wanaoleta mageuzi katika sekta mbalimbali, hususan tasnia ya ubunifu nchini Kenya.
Toleo la mwaka huu linaangazia wanawake waliojitokeza katika sekta ya ubunifu pamoja na taasisi zinazowawezesha kukuza vipaji na biashara zao.
The fact of the matter is that whatever a man can do, a woman can do. Not a woman can do better, because we are all like, men are good at some things, women are good at some things. But I think the conversation now is that whatever it is, in whatever field you think you would want to get, there is a space for you there as a woman.
We've come to participate in this launch of Kayana Magazine, a platform for celebrating women to watch in 2026. Now, part of this are creative artists whose home of origin is the Institute. And therefore, we are part of the celebration to celebrate women who are telling great stories.
Washiriki wa uzinduzi walisisitiza umuhimu wa kuendeleza kuwekeza katika wanawake wabunifu kwa kuwapa fursa za mafunzo, ufadhili, ushauri na mitandao ya kitaaluma ili kuongeza mchango wao katika maendeleo ya kiuchumi na ubunifu nchini.
And when I started my business as a woman, it was a very lonely journey 26 years ago because I was newly married, and then, of course, getting into having children, etc. You find by the time you bring your head up, when the business is now settled, you have no friends, you don't, everything, the whole focus, people have gone, exactly. So we founded Kayana Create in 2019, and it's just so that other women don't have the lonely experience that I experienced, yeah? And to build community around the work that we do.
Aidha, taasisi ya kutoa mafunzo ya mawasiliano nchini KIMC iliwahusisha wanafunzi wake katika hafla hii, madhumuni yakiwa ni kukuza stadi za mafunzo.
Now, as an institute, we've developed a program of encouraging women to take up programs and courses that were previously reserved for men in areas of studio production, for example, in areas of animation, directing, sound, and media technology. These were areas that were reserved for men, but leveraging on women's special creativity instinct, we now beginning to see more of a women taking up this.
Sanaa na ubunifu ni kati ya maeneo ambayo wafaidi washiriki, hususan vijana wanaotafuta kipato wakati huu ambapo ajira zimepungua.
Bila shaka leo ni kama ni siku ya kina mama, kutoka kwenye tuzo za Wakanda hadi kwenye ubunifu. Akina mama hoye!
Kina mama hoye! We ni mama.
Si nawashangilia kina mama.
Asanteni jamani.
Ukimwona Makori kunani?
Ah.